Hello baby, uko wapi?
Kwenye studio niko na
Kasisi John Muhia Mwangi.
Tunapoongea kuhusu ndoa ni tamu, mawazo ya watu wengi ukiimbia kwenye ngono.
Sanctification ni Mungu anatakasa.
Okay.
Wakati Mungu amewa join together.
Yes.
What God has joined together. Our God is holy.
Ndoa nyingi ambazo wakati mwingine zinaingiza baridi, zinaondoa ule utamu, ni wakati ambapo mtu amekosa kuaminika katika ndoa yake, akajipata kwamba ameenda nje na mpenzi wake akaanza sasa kujua mtu wangu amevunja ile trust.
Yule anayefanya hivyo
Ajitie unajisi.
atatengwa.
Mabaya.
Mungu ametusaidia mimi na mke wangu.
Umekuwa kwa ndoa kwa miaka ngapi?
Ni bidii gani wewe unafanya ili ndoa yako iwe tamu?
Oh yeah. Ohiki we mulio ae we mulio.
Mungu ametenda nasi tutashuhudiwa, baby, machoni pa watu.
Mtazamaji mpendwa, karibu katika kipindi cha ukarabati wa ndoa kinachokujia hapa hapa katika Messianic Voice TV, kipindi ambacho kimelenga kuimarisha ndoa na vile vile kusimama na ukweli wa mpango wa aliyetuumba kwamba ndoa zina uzuri wake. Na tuko hapa kujadili mada hiyo hiyo kwenye studio katika siku hii ya leo ya Alhamisi, na ni asanti kwa sababu ya kujiunga pamoja nasi. Kwenye studio niko na
Kasisi John Muhia Mwangi.
pamoja nami Overseer SK Ng'ang'a. Karibu katika kipindi cha kuimarisha ndoa. Leo tunajadili kuhusiana na utamu wa ndoa. Karibu sana.
Asante sana Askofu.
Na leo tunaongea kuhusu utamu wa mapenzi, utamu wa ndoa.
Exactly.
Na natanguliza kwa kusema kwamba nikiimba wimbo huu utaniambia kama niko sawa ama labda nimetoka nje. Ohiki we mulio, ae we mulio.
Huo wimbo uko sawa sana.
Ehe.
Hata ile ya Salim Junior, nyonaga tagarigia nawe.
Ehe. Ehe.
Nyimbo za mapenzi.
Ehe.
Ukipenda mtu na una uwezo wa kumtungia wimbo, mwambie maneno hayo.
All right.
Unamweleza kitu kilicho moyoni.
Ndio. Ehe.
Sitakuacha.
Sitakuacha.
Sitakupungukia. Ninakupenda.
Yes.
Nyimbo hizi ziliimbwa na waliotutangulia. Hebu tumwangalie the King Solomon.
Yes.
King Solomon aliwaimbia wapenzi wake.
Aha.
Daudi anamuimbia mpenzi wake Mungu. Kwa hivyo tunaweza kumuimbia Mungu na tuwaimbie watu tunaowapenda.
Basi tuko katika mada hiyo ya kusema harusi ni tamu. Na tunasisitiza ni tamu kwa sababu ni tamu.
Ndiyo.
Sasa katika mtazamo wako tupatie picha hii tunayoongea kuhusu ndoa ina utamu wake.
Jambo la kwanza, Mungu hawezi kutupatia kitu cha kutuletea uchungu. Hata hakuna alichoanzisha Mungu kinachoweza kutupatia fedheha.
Okay.
Hakuna kile kilianzishwa na Mungu ambacho kinaweza kutuletea hasara. Kwa hivyo katika ndoa, ndoa ilianzishwa na Mungu.
Okay.
Na Mungu alijua utamu wa ndoa na faida za ndoa kwetu.
Wa ndoa. Yeah.
Yes. Na sasa tukiangalia, hebu tuseme Mungu akasema si vyema mwanamme ama mtu awe peke yake.
Okay. Awa mtu Yeah.
Tukizungumza kuhusu mtu or man in English, tunazungumza the male and female.
And the female.
We are talking about both genders.
Okay.
Mtu akiishi peke yake atamaliza vibaya. Mtu akizeeka peke yake humaliza vibaya.
Okay.
Ndiposa tunawaambiaga hata wale ambao waume wao waliaga, ama wale walishaachwa kwa ajili ya njia zingine, watafute kurudiana ama waolewe. Unaona?
Yeah.
Usiishi peke yako, umalize peke yako. Mungu alimpatia mtu a suitable Partner suitable, compatible.
Partner.
Yaani watu wanaoweza kuingiana, kuelewana, kupendana na mambo mengine mengi kama hayo.
Wow.
So Mungu aliona future at the present. Alipomuumba mtu, akamuumbia mwenziwe wa kufanana na yeye kiakili, kimawazo, kwa maneno.
Mwenziwe. Yeah. Yes.
So ndoa ina raha zake, ndoa ina utamu wake. Ukiangalia katika kitabu cha Genesis, Mwanzo 2:24, yangu ya Kizungu inasema, therefore man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and they shall become one flesh.
Genesis, Mwanzo. 24.
Yes.
Kwa hiyo mwanamke atamwacha baba yake na mama yake.
Mwanaume.
Kwa hiyo mwanamme atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Niseme hivi, lazima huyu mwanaume aunganishwe na umbavu wake kwa ajili ya mambo yanayohusu Mungu na binadamu.
Yes. Okay.
Jambo moja ya kuwa Mungu anataka unity katika ndoa.
Yes. Sasa hapo ambapo panatakiwa unity, napata sasa tumeanza kuingia katika utamu ule wa ndoa. Kwa hivyo already utamu unapatikana, mtu si vizuri akae peke yake.
Yes.
Wawili ni bora kuliko mmoja.
Yes.
Utamu unaanzia hapo.
Na pia Malachi inasema ya kuwa Malachi 2:14 ya kuwa Mungu anachukia kuachana ama talaka.
Matengano.
Na hebu tusome hiyo Malachi ili tuweze kuielewa vizuri, because 2:16 inasema God hates divorce.
Yeah.
But before that there is 14. Na kuna kitu Mungu anasema kuhusu ndoa.
Malachi
Chapter 2 verse 14.
14 inasema hivi, mtazamaji mpendwa, nanyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako,
My God, hebu sikia hiyo. Ha?
uliyemtenda mambo ya hiana.
Mambo ya hiana ni being treacherous, ama kukuwa mtu mjanja ama mtu muongo.
Yeah. Kuingiza uchungu katika utamu huu.
Exactly. Yani kuwa na mpango wa kando.
Ehe.
Na Mungu alikuwa ndiye shahidi wa ndoa.
Yes.
Mahali mlikuwa mkiambiana I love you.
Wewe ndio mbele nyuma yote.
Wewe ndiyo maisha yangu, wewe ndiyo kila kitu. God is the first witness kabla ya mtu kujua.
Yeah.
Kwa hivyo ni kusema hata uende msituni, ujifiche wapi kufanya yale unafanya, Mungu ni shahidi wa ndoa.
Yes. Na ndio tuingie hapa sasa, tuanze kutengeneza picha ya ndoa halali, kwa sababu tunapoongea kuhusu ndoa ni tamu, mawazo ya watu wengi ukiingia kwenye ngono. Na sasa hapo pananileta katika Kiebrania, kwa sababu wewe najua ni mzoefu wa maneno ya Kiebrania. Neno hili la utakatifu wa utamu huu wa ndoa, kidushin. Sijui utaelezaje hapa kidushin.
Maana ya kidushin ni kwamba sanctification ni Mungu anatakasa.
Okay.
Wakati Mungu amewa join together.
Yes.
What God has joined together. Our God is holy. Mungu wetu ni mtakatifu.
Yes.
Mungu wetu ni zaidi ya msafi. Kwa hivyo kile ameunganisha ni kitakatifu.
Takatifu.
Kwa hivyo ndoa ni takatifu. Ndoa ni nzuri. Na sasa kitu kitakatifu hutunzwa na kulindwa na utakatifu.
Na utakatifu. Ndipo sasa hapo vile ulitaja katika masimulizi yako, umetaja neno mpango wa kando.
Yes.
Sasa ni kumaanisha sasa mnafanyia hiana, mnaanza kuondoa ule utamu tayari sasa aidha mmeanza kuutia sumu, ule utakatifu unaanza kuondoka ama vipi?
Niseme hivi, katika ndoa kuna mahusiano ya ngono ama mwili.
Yes. Yes.
Hiyo mtu au mwanadamu alipewa ruksa kitambo sana in Genesis chapter 1. Wakati Mungu alisema zaeni mkajaze nchi, aliwapa mamlaka ya kufanya ngono.
Okay.
Si vile watu husema ya kuwa eti ni tunda eti ni ngono walifanya ndio.
Ati mtu katikati, tunda la katikati.
Mungu alikuwa amepeana ruksa ya ngono kitambo sana ili mtu aweze kuzaa.
Kitambo. Yes.
Sisi husema hivi kwa Kiswahili, sisi Waswahili wa Tanzania tunasema namna hii, mficha uchi hazai.
Hazai.
Ya mwanamke akitaka Kizazi lazima alale uchi, au mwanaume si kuvaa longi na nini na nini.
Kizazi. Mhm. Mhm. Mhm.
Huo ni mojawapo ya utamu wa ndoa na uzuri wa ndoa.
Mhm. Yeah, nakubaliana na wewe kwa sababu katika Methali sijui kama ni 5 pale inasema kwamba kunywa maji katika kisima chako mwenyewe.
Unaona, mwenyewe kisiingiliwe na watu na
Ehe, usipoteze nguvu zako kwa watu strangers.
yes, do not give thy strength to strangers.
Ehe. Yeah.
Sasa pia ndoa ni maagano au makubaliano, ni covenant.
Mhm. Okay. Mhm. Yeah.
Unaona, is a commitment of loyalty between spouses.
Mhm. Mhm. Okay.
Proverbs 2:17.
2:17. Sijui niangalie andiko hilo tulisome tu.
Yes. Yani ni maagano, ni maagano ya utakatifu.
Yeah. Mhm.
Mimi ni wako na wewe ni wako.
Mhm.
Kati ya binadamu wote nimekuchagua wewe, wewe tu.
Mhm. Umesema 2:17.
2:17.
Aha, 2:17 nikisoma inasema amwachaye rafiki wa ujana wake na kulisahau agano la Elohimu Mungu wake.
Yes, unakuta katika makubaliano yenu katika ndoa, Mungu ni shahidi.
Mhm. Yes.
Na sasa unapovunja agano lile, na Mungu ndiye alikuwa mwanzilishi wa hiyo ndoa na ndiye shahidi wa ndoa yenu, unavunja maagano ya Mungu kati yako na wewe kuhusu ndoa.
Mhm. Mhm. Na basi hapo basi ukishaanza kuvunja yale maagano unakuta kwamba kumeanza kuingiza sumu, kumeanza kuingiza ukali katika ndoa.
Katika ndoa, hebu tuangalie Ezekiel 16:8.
Ezekieli nabii. Ezekiel, watazamaji wetu wapendwa, tunaendelea katika kuchambua utamu wa ndoa. Ezekiel ngapi?
16 mstari wa 8.
16 mstari wa 8 inasema hivi: basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upinde wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, naam, nalikupatia, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Yawe Mungu, ukawa wangu.
Exactly.
Mhm.
Mungu anazungumzia kuhusu maagano yake na ndoa.
Aha.
Watu walio katika ndoa, Mungu ndiye amekusafisha, amekutakasa na amekutakasa kwa ajili yake, ili hata watoto wale utakaowazaa wanahusiana na Mungu 100%, wawe ni watakatifu.
Mhm. Yes. Mhm. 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 All right. Mtazamaji wetu mpendwa, tungali tunakarabati ndoa zetu, na jambo la kwanza tumeona kwamba kuna maagano ambao ni mpango wa Baba wetu, na yale maagano yako katika mabano ya utakatifu. Kwa hivyo mara yoyote ambapo unaondoa ule utakatifu ambao mwenye kuanzisha ndoa ameweka, basi utamu wa ndoa unaanza kwenda ukididimia, makali na uchungu unaanza kuingia. Hebu tuingie hapa katika ndoa sasa, ile ambayo imepatanishwa, ni ndoa safi, ni ndoa nzuri. Kuna faida gani kuwa katika kifungo cha ndoa?
Exactly. Hii ni nzuri sana Bishop, because mi nimekaa katika ndoa,
Ehe.
niliweka chini ya Mungu.
Okay.
Nilimtafuta Mungu anipe mke, na nikapata mke kanisani na nikamuoa, regardless ya kuambiwa ya kuwa ndoa nyingi, ndoa za leo zina changamoto.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nikasema pamoja na changamoto, aliyeanzisha jambo hili, wacha nitafute uzuri wa ndoa.
Mhm. Mhm. Wa ndoa.
The benefits of marriage.
Mhm. Mhm.
Number one, companionship.
Mhm. Wow.
Companionship.
Mhm.
Yani wewe hauko peke yako.
Haukai upweke. Eh? Mke wako anaitwaje?
Anaitwa Grace Mohia tu.
Kwa hivyo tayari alikutoa upweke.
In fact hata jina nilimpa jina langu.
Aha.
Kitambulisho chake anaitwa Grace Nyambura Mohia.
Aha.
Huyo ndiye mke wangu.
Mhm.
Nilimchagua kati ya binadamu, kati ya walokole wateule kanisani.
Okay. Mhm.
Yeye alikuwa shamanzi au asha kanisani.
Mhm. Mhm.
Mimi nilikuwa mwinjilisti na nilitamani kuwa na mtu atakayenisaidia katika maisha yangu na katika injili ninayohubiri.
Yeah. Mhm. Mm. Okay. Mhm. Mhm.
Na Mungu akatuweka tu compatible, suitable partners.
Mhm. Yeah.
Mpaka leo niko na yeye na watoto tumewazaa katika Mungu.
Mhm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa companionship, katika hiyo companionship kuna jambo lingine, kuna kuwaga na intimate relationship, ngono.
Mhm. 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 Oho, ile companionship, kuna ile intimate uhusiano wa karibu.
Uhusiano.
Hapo ndo mwa mwa mwa.
Yes, mwili.
Ehe.
Mtu anasikiaga vizuri.
Nafikiria hata inapita mwili, roho zinaambatana pia.
Because Mambo ya ngono ni yanafanyika kwa njia tatu: kiroho, akili na mwili.
Okay. Okay. Aha.
Yeah, maandalizi, ukitaka kuenjoy that thing, jiandae kiroho. Yeah, Mungu anasema nini kuhusu jambo hili? Tukilifanya tulifanye aje? Kwa sababu kumekuja na miundo msingi ya kishetani katika jambo hilo la kingono.
Okay.
Unakaa, kuna watu wanaitaka kaa na staili hii na staili hii. Hiyo ni uovu. Hiyo ni tunaita in deep English tunaita debauchery. We call it debauchery ama corruption. Unaona? Hiyo mambo ya kuifanya kwa njia. Sasa hii intimate relationship.
Companionship. Ulikuwa katika point ya companionship, intimate relationship.
Tumetoka kwa companionship, ni yule ushirika.
Okay.
Ushirika wa companionship, mtu anatafuta mtu wa kusema naye, kushiriki naye maisha yake, kushiriki naye kazi yake, vitu vyake.
Yeah. Yeah.
That is companionship. Number 2 ni hiyo intimate relationship.
Okay.
Kukamatana, kufinyana, kuchukua hivyo namna kumumunyana, vitu hivyo. Hiyo, yes.
Vya karibu, hapa kwa hapa. Yeah.
Tunasemaga ni mambo yanafanyiwa sirini. Lakini sio gizani. Mambo ya sirini lakini sio gizani.
Lakini sio gizani. All right.
Unawakisha stima, mnaonana ana kwa ana. Maandiko yanasema walikuwa uchi
Na hakuna aliyeona aibu.
Yes.
Aha.
They were naked.
Lakini sasa pale kuonana uchi, ndio maana ulikuwa umesema watu wameleta jambo hilo likawa commercialized. Unakuta kitu chochote kikiuzwa lazima pawekwe picha ya mwanamke ako pale uchi.
Aliye uchi.
Sasa wanajaribu kuondoa ule utakatifu. Lakini kama mke mwema akupae ni baba, then umepewa haki ya kufurahia ile intimate relationship.
Exactly.
Endelea.
Na pia ya tatu ni friendship.
Urafiki.
Hey, jameni. Unapata mtu wa rafiki wa umilele.
Unajua shida moja tuko nayo watu wale ambao unasikia wanasema ndoa si tamu, ni mke lakini si rafiki yake.
Mimi mke wangu ni rafiki yangu.
Aha.
Nilimpenda. Nikamtamani, niliangalia miundo msingi hapo, niliangalia miundo yake. Ameumbwaje? Miguu kama ya spoti, kiuno kama chupa, macho ya gololi, ana dimples.
Kwa hivyo unampigia yale mashairi. Na anayafurahia sana.
Exactly. Sasa unakuta hapo ndipo vitu hivyo. Hiyo ndio inakuwaga first attraction. Ni wewe kuona kwa macho.
Niruhusu nichangie hapo.
Aha.
Na mimi pia niko na rafiki ambaye ni mke wangu, na wakati nilimuoa nilimbadilishia jina, nikampa jina Ruth.
Ruthu.
Na Ruth unajua katika Biblia inamaanisha rafiki. Kwa sababu kwa hakika unaweza ukaoa lakini usahau kwamba anafaa kuwa rafiki yako. Na kama atakuwa tu mke, ule urafiki uondoke, bila shaka ile ndoa itakosa utamu wake.
Itakosa ladha.
Sasa urafiki wako na mke wako unauchangia vipi?
Sasa mimi urafiki wangu, urafiki humwambia mtu ukweli. Hamfichi neno lolote. Simu yake haiendi kuchukulia chooni. Rafiki unaweka mambo wazi.
Wazi.
Wazi. Urafiki hukua. Urafiki una utukufu wake. Unakuta nitamtetea mke wangu hata akikosea mtu.
Okay.
Ni rafiki yangu. Nitasimama on the gap kumuombea kila wakati. Nitasimama on the gap kumsaidia because ni rafiki yangu. Unaona? Yesu alifika mahali akawaita wanafunzi wake rafiki.
Oh yeah. If you are my friend, do my commandment.
Exactly.
Yeah.
Sasa mimi ni rafiki wa kutimiza maagano niliyompa mke wangu.
Right.
Ya kuwa nitakulisha, nitakunywesha, nitakuchunga, nitakulinda, mimi nitanena mema peke yake kukuhusu. Sitajadiliana na mtu yoyote, hata baba yangu na mama yangu kukuhusu.
All right.
Kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, ninakupenda. Levels ya upendo huwa ina grow, na pia urafiki huwa inakuwa. Mpaka pahali sasa ni rafiki anayeweza kukupa mwili wake.
Okay.
Mwili wake, anakupa hisia zake, anakupa mawazo yake, anakupa maono yake, anakupa exactly.
Shida zake zinakuwa ni zako, utamu wako unakuwa pia ni wake.
Exactly. So unakuta yeye wakati wowote ule hauta We call it hautamkemea.
Okay.
Unaona? Hautamkemea, utamnenea, utazungumza naye ama mutajadiliana. Kuna levels za urafiki inafikaga sasa hakuna mipaka ya kuficha chochote.
Okay.
Unaona?
Lakini siku hizi wanasema kwamba labda una wasiwasi, unakuta kwamba akaunti yako ni yako, pin ni yako ni yako. Shida ni nini watu wanakosa kuwa marafiki? Inakuwa sasa tu ni watu tu wamekaa wazae.
Hebu tuseme hivi. Utamu wa ndoa katika ulimwengu, katika udunia, mtazamo wa dunia ni mambo tofauti sana na mtazamo wetu sisi wa Biblia.
Ya mtazamo wa dunia. Na mtazamo wa Biblia.
Sisi tunafurahia ndoa zetu, tunazitukuza na tunaziheshimisha, na hata watoto wetu wanatamani pia nao wawe na marafiki wa aina ya mama yake na aina ya baba yake, kwa sababu ndoa ina utukufu, ina heshima yake.
Okay. Okay. Okay.
Unaona?
Yeah.
Lakini sasa katika mlengo wa dunia ni mambo tofauti sana sana sana. Kisha tuingize hapo katika dunia, tuweke mila na desturi za tamaduni na za makabila, vile wanavyofanya mambo ni tofauti sana na mlengo wa Biblia ama mwelekeo ambao Mungu ametupatia.
Tamaduni za makabila na jamaa. Okay. Okay. Ndio.
Wanaweza kusema mambo yao, lakini Mungu ametupatia mambo yetu.
Okay.
Kama sasa, hebu tuangalie kitabu cha Ecclesiastes chapter 4
Huyo ni Mhubiri mlango wa 4.
4 usoma 9 mpaka 12.
9 hadi 12 tusome, inasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara njema ya kazi yao.
Companionship. Oh, ndoa ni kazi.
Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua.
Jameni, hata wale hamuja.
10 na ngapi? 11.
Yes, enda mpaka 12.
Tena wawili wakilala pamoja wapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu hawezi kuona moto.
Yes.
Hata ikiwa aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watapigana, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi.
Jameni.
Heri maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu.
Hebu tuseme, nitumie hiyo maneno ya mwisho. Ni upumbavu wewe kuishi peke yako.
Aha, aha.
Ni maandiko yamesema.
Ehe.
Baada ya hayo yote inakamilisha na kusema mzee, mama mzee na mzee mzee, mwanaume mzee, unazeekaje peke yako?
Ehe. Ni upumbavu. Ehe. Peke yako.
Na umesikia hapa wawili wana faida zake.
Na kama ni kamba tatu haikatiki kwa wepesi.
Yes, yes, yes.
Ehe, ehe, ehe.
Like that.
Yeah.
Hebu tuangalie pia maandiko in Genesis chapter 2 verse 8,
Genesis chapter 2, Genesis chapter 2, Genesis chapter 2, tuko hapa.
verse 18. Mwanzo 2.
Mwanzo 2. Ninaposoma kitabu hiki tunaenda commercial break ya dakika chache, alafu tunaweza kurejea. Kitabu ni cha Mwanzo. Wakati mwingine hizi Biblia za digital zinaleta mihadhara. Mwanzo
2:18.
2:18, Mwanzo 2. Hizi
Yangu inasema ya Kimombo, and the Lord God said, it is not good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him. Naona?
Ni compatible.
Compatible.
Mwanzo 2 mstari 18 inasema, Yawe Elohimu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
18. Hebu tuseme hivi, ni hasara. Kijana, umeshavunja kiungo na uko peke yako.
Yeah.
Uwe kanisani. Tuzungumzie wanandoa walio kanisani na wale walioko ulimwenguni, wajue tu hili jambo linaweza tu kufanikiwa katika Mungu.
Yeah.
Ndoa mwanzilishi ni Mungu. Sasa ikiwa Mungu mwenyewe anasema it is not good for man to be alone. Na sasa unaona Ecclesiastes chapter 2, chapter 4 verse 9 to 12 inatuonyesha faida ya watu wawili. Alafu wewe uishi peke yako. Kizingizio mke aliaga. Kizingizio nilizaa na yule mwanaume. Kizingizio, ndoa ina utamu wake mkiwa wawili.
Ina utamu wake. Wow.
Mmoja atamwamsha yule mwingine akiwa chini. Mtapeana joto, intimacy. Unaona?
Yeah.
Mtazungumziana. Unaona? Sasa mwanzilishi wa ndoa aliweka faida za ndoa kwa wale wangetaka kuelewa.
Okay. Labda na hapo tu ni kugusa tu kabla hujatupatia hiyo pointi nyingine. Kuna miaka ya kuoa juu labda una mtu anasema unaniambia nioe lakini miaka yangu bado, wacha nikae kae. Unakuta mtu amekaa amekaa amekaa. Ni wakati gani mzuri wa kuoa?
Watu wengi, mimi husema hivi kwa ajili ya mambo yanayohusiana na msingi wa maisha.
Okay.
Msingi. Kwa kuwa leo hii haungetaka kuoa na mke aje ale nywele.
Alale njaa.
Nywele ati kwa sababu wewe ni mtanashati, nywele yako ni nzuri na umevaa wewe una mke hula mali ya mwanaume.
Okay.
Hiyo walio katika ndoa wakae wakijua exactly.
Wajue. Hiyo una emphasize sana, you are the provider.
Mke hula mali ya mwanaume.
Yes.
Mwanaume ndio umtoa mtu kwao na anamleta kwake amsaidie maono na ndoto yake.
Wow. Mtazamaji mpendwa, tunarejea, wacha tuende a short commercial break. Usibanduke, tunaendelea kujadili utamu wa ndoa tukiwa na Kasisi John Muhia Mwangi.
As the sun begins to dip below the horizon this Friday, don't just let the Sabbath arrive. Prepare your soul to meet it. Join Pastor S.K. Ngana in Sabbath Starter Show, a transformative weekly program dedicated to aligning your heart and faith with Yahweh before the holy day begins.
Itakuwaje haijulikani, naye Yawe akasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato. Kwa hivyo hawa walipokuwa wanachukua yale masuke na kuyala, walikuwa wanashughulikia njaa, lakini hawakukuwa katika biashara ya kuvuna wakaweke kwenye magala. Kuburudishwa wakati ambapo Masihi anapokuja ndiyo inayolinganishwa na Sabato, na kwa hivyo Sabato ikawa ni kivuli cha kuburudishwa kwa wale ambao dhambi zao zimevutwa.
Airing every Friday at 6 p.m. exclusively on the Messianic Voice TV Live Facebook page, this broadcast serves as your spiritual gateway, stripping away the noise of the week to focus on prayer, biblical truth, and divine preparation. Whether you are seeking peace, deeper understanding, or a community of believers, tune in and ensure your spirit is ready for the rest and reverence that only the Sabbath provides. Welcome to the Sabbath Starter Show.
Katika kipindi cha ukarabati wa ndoa leo tunajadili mada ya utamu wa ndoa, na nafikiria John Muhia unaweza ukatupatia faida ya pili ya ndoa.
Yes. Yeah, tumetoka pale kwa companionship, intimacy, partnership and friendship. Sasa tuje kwa support. When we talk of support, tukizungumza kuhusu support ama msaada ule, usaidizi.
Yes.
Support ni usaidizi. Tunazungumzia kuhusu emotional support, physical support and spiritual support.
Okay. Support.
Na hii inatupeleka kwa the book of 1 Corinthians chapter 3 verse 3 to 5. Chapter 7. 1 Corinthians chapter 7.
First Corinthians.
3 to 5.
Na ni vizuri kuangalia ushuhuda wa maandiko kama unavyotuelezea, na nafurahia Wakorintho wa kwanza 3
7, 7, 3 mpaka 5 na Proverbs 31 verse 10 to 31.
samahani.
Hizo hatutasoma zote, lakini tutaguza moja mbili tu.
Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa ngapi?
Mstari wa 3.
Mstari wa 3 asema hivi: mume na ampe mke wake haki yake, na vivyo Mwanamke na ampe mume haki yake.
Oh, jamii hiyo ni tamu. Exactly. Hii ni ya intimacy waliooana.
Support intimacy.
Support. Mtu amekuja na ako na stress za kazi na nini na nini, mpatie ile support. Asifike mlangoni. Ndoa ina uzuri wake. Kwa nini mlioana? Ni kupeana emotional support.
Kwa hivyo hapa kuna watu wanafanya, wengine wanalala njaa katika ile intimate.
Mambo ya ndoa, yes, kulalana, kunyimana.
Na ehe,
Unakuja kitandani umevaa nini, longi ama kinyasa
mbili tatu.
Na unasema ya kuwa
Kwa hivyo hii ni intimate support, hiyo ni jambo la kwanza.
Emotional support.
Yeah, emotional support.
Yeah, when we talk of support tunazungumza kuhusu emotional support.
Okay.
Wakati watu wanaonana kingono.
Unajali hisia za mwenzako.
Exactly.
Wakati analia lazima ujiulize ni nini inafanya akadondokwa na machozi.
Exactly. Na ukweli ni kwamba
Wakati ako na uchungu unamwonyesha hata na wewe unahisi ile uchungu.
Na ukweli ni kwamba 100% ngono huwa inaongeza the span of your life.
Yeah. Okay.
Inafunguaga mishipa.
Hizi zote ni faida, ninaanza kuziona zinaongezeka.
Yes. Ngono itakufanya uishi miaka mingi.
Okay.
Ngono. Ngono. Hiyo kulalana. That's emotional support. Ngono huwa inamaliza stress. Mtu ulala kama mwanamke, yani kama mtoto.
Kama mtoto.
Ukishamaliza.
Nakubaliana na wewe.
Unaona?
Lakini sasa hapa pasapoti, kwa sababu hapa tunaongea kuhusu emotional support, kuna wakati mwingine mtu huomba maombi ya kiujinga na nitajistaki hapa. Kuna wakati mke wangu alikuwa mgonjwa na hisi uchungu, niliomba maombi ya kijinga. Nikasema sinigawie uchungu wake. Bila shaka niligongwa na uchungu, physical pain. Ilikuwa uchungu, nikasema afadhali ningeomba uponyaji.
Ungeomba uponyaji. Exactly.
Sasa okay, endelea.
So unakuta kuna emotional and physical support.
Support.
Emotional. Yeah, kuna wakati tu sasa mnakaa hivyo mnashauriana namna hiyo. Pia kuna spiritual support. Mnaombeana na iko tu hapo.
Okay.
Hebu teremka chini yake.
Hapo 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 hapo. Tulikuwa tumefika 3 mstari wa 4 inasema mke hana amri juu ya mwili wake mbali mumewe, vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake mbali mke. Kwa hivyo mwili wako ni wa Nyambura.
Exactly. Ni wa mke wangu.
Ni wa Nyambura.
Huu mwili unaona hapa direct ni wa mke wangu.
Ehe. Okay.
Ni wa Grace Mohea. Period.
Ehe.
Mwili wake hana haki ya kuniambia sikupei. Eh? Nimechoka. Hakuna mambo kama hayo.
Hakuna kama hayo. Kwa hivyo hata wakati mwingine wanapokosa kusapotiana katika njia hiyo, ndio unakuta mtu labda anaenda kuangalia kama hoteli wamepika.
Unajua tunazungumza kuhusu faida.
Yeah.
Sasa hii ni mojawapo ya faida, na pia utaelewa hii kulala na mke wako, kulala na mume wako halisi wa ndoa kutakuepusha na nini katika tu hiyo hiyo scripture.
Wow, tuendelee hapa, maneno ni matamu. Msinyimane isipokuwa mpate, isipokuwa mmepatana kwa muda.
Hebu tuseme hivi, tutumie neno,
Ya, ili mpate faraga kwa kusali.
Tuachane na hayo mengine, usiende haraka.
Ehe.
Tuende pole pole hapa.
Ehe.
Msinyimane.
Hapo ni sapoti.
Yeah, nipe hii support.
Itakupunguzia stress.
Exactly, nataka kuishi miaka mingi. Unaona? Mishipa ya laini hiyo isifungane. Nisipatwe na prostate. Faida za ndoa. Faida za ngono. That emotional and physical support.
Okay.
Wacha tulalane.
Kwa hivyo watu wanagonjeka kwa sababu labda hawataki kuonana kwa mara inayotosha.
Kuna magonjwa yanayokuja kwa ajili ya kukosa ngono.
Nakubaliana na wewe.
Exactly.
Umesema hiyo prostate cancer ama ile mishipa kufungana.
Prostate kufungana. Mpaka unakuta sasa ilifungana kwa nini? Kazi ya hiyo mishipa ni kufanya nini?
Kupeleka, lakini sasa haikupeleka.
Exactly.
Ika clog.
Sasa inaganda. Inakuwa haina kazi. Kuna mea kwekwe kwa hizo mishipa.
Zinafungana.
Kutu ni pipe zinafaa za kupeleka maji.
Hazikupeleka.
Hazipeleki.
Zilikwama.
Zinafungika. Zinaziba, zinakuwa na kutu. Kutu hiyo inaanza kula mwili wako. Unaita prostate.
Okay.
Unaona? Na mengine mengi ambayo yanakuja kwa kukosa.
Mengi Roho haipigi vizuri, inasaidia, ni exercise ya kipekee inafanya roho inapiga vizuri.
Exactly. Kwa hivyo kuna faida za ngono.
Okay. Okay.
Za ndoa ina faida nyingi.
Spiritual support.
Spiritual support, hebu tuisome hapo.
Tulisema Methali
Hapo tu chini yake. Wewe soma hapo hapo tu.
hapo hapo tulipokuwa.
Hiyo mambo ya spiritual support iko hapo.
Aha, tulikuwa tumefika msinyimane, ilikuwa mstari wa 5.
Msinyimane. Yeah.
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali.
Sasa hapo pa faraga na kupatana kwa muda ni kusema ni spiritual support.
All right.
Hii tusiifanye, we are fasting.
Yeah.
Tusifanye, tumekubaliana, mkataba.
Tumekubaliana, ni maktaba. Watu ambao wako katika hali ya maagano pia katika jambo hili wakawa kwamba wamepatana.
Wamepatana, is an agreement.
Aha, aha, aha. Hapo inaeleweka. Natumai watazamaji wangu, watazamaji wetu wanatupata vilivyo, na kuna point za muhimu sana unaziweka pale.
Naona ni hiyo sasa ni mapatano.
Ni mapatano.
Katika ndoa kuna makubaliano, kuna mapatano, kuna order.
Oh yeah.
Katika ngono hiyo kupatana, mwenjoyo hiyo kuna order.
Okay.
Kuna mwelekeo. Hebu tuseme, tuweke kitu kimoja, mapatano wakati wa hedhi.
Aha.
Mke ako na hedhi. Wakati huo tunasema mke ni mchafu.
Okay.
Si hata wewe ujipee shughuli katika maombi, si ujipee shughuli katika kufunga na kukesha na kuomba wakati huo, kipindi cha siku hizo. Si ujiwekee hizo siku 7 mpaka mke atakasike.
Okay. Ndio hata ile neno la utakaso pia liweze kuingia. Kwa hivyo si vizuri pia kuonana wakati ambapo ni wa hali hiyo ya kiuke.
Exactly. Hebu tuseme hivi, Mungu ameonya kuhusu jambo hilo.
Okay.
Amesema ya kuwa msiingiliane.
Okay.
Unaona? Na amesema exactly, na amesema ya kuwa yule anayefanya hivyo
Walawi, kitabu cha Walawi. Ajitie unajisi.
atatengwa. Atatengwa.
Okay.
Unaona, atatengwa. Sasa wakati wa mwanamke katika hali hiyo yake, ile inakuwaga ni kama sumu.
Okay.
Ile inayotoka ni kama sumu. Ni kitu ambacho kimeharibika na kinaweza kukudhuru wewe mwanaume.
Okay.
Unaona, unapoingia kwa kutojua.
Kwa hivyo nakubaliana nawe, hekima ya Elohimu wetu alijua ni kwa nini, na kibiolojia ina support kwamba kuna madhara wakati wa kuingiliana wakati kama ule. Ehe, endelea spiritual support.
Yes. Sasa kuna magonjwa ambayo yanakuja, hayo unasikiaga ya UTI.
Okay.
Yanaingiliaga mwanamume kwa njia hiyo. Unaona? Na inakuwa ni shida kubwa sana. Inakuwa ni shida kubwa. Ni ugonjwa wa kipekee na unaingizaga watu katika hasara wakati mwanamume anamuingilia mke wake wakati wa hedhi.
Wa kipekee. Okay. Okay.
Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya spiritual support, kwa sababu Mungu alisema tusifanye.
Okay.
Then tunakuja hapo kwa ajili faraga, kwa ajili ya maombi.
Aha.
Hii maombi inaelekea katika familia yenu, mambo yanayolenga familia zenu, maendeleo ya familia yako, kukua kwa familia yako.
Okay. So inakuwa ni wakati wenyu pia wa kuombeana moja na mwingine.
Exactly.
Yeah.
Endelea na hilo andiko.
Haya, tulikoma pale, alafu tunaendelea katika kipengele cha kumalizia. Aya hiyo inasema mkajiliane tena, shetani asije akawaharibu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Exactly. Mkaajiliana, mumejitenga, mkawa na faraga ya maombi, mumekubaliana lakini maandiko yanasema mkajiane tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya kipindi hicho mkajiane tena, ili msije mkampa nafasi shetani akawashambulia.
Tena, tena kwa haraka. Shetani.
Kwa hivyo hiyo kunyimana, hiyo kukosa akili ya kufanya ngono inaweza fungua mlango shetani akawashambulia.
Nafikiri inakubaliana na andiko linalosema kwamba ndoa na iheshimiwe, lakini wazinzi na washerati watahukumiwa.
Exactly.
Kwa hivyo mtego ambao uko hapa, ikiwa hauli kwako ushibe, unaweza ukadanganyika ukatafuta mkahawa mwingine ukajishibisha, ukajitia uchafu, na hiyo ndoa, I mean, uchafu ule baba akaona kwamba Hamkuweka utamu wa ndoa katika utakatifu.
Na pia wanaweza kujustify, kupeana reasons kwa nini nilifanya hivi.
Okay. Dhambi ni dhambi.
Hizo ni reasons zenu. Lakini Mungu anapohusika ni kwamba amesema mke wako na mume wako, tena wa ujana, exactly, mwenyewe.
Ndiye kisima chako. Yeah. Mke wa ujana wako.
Haufai kwenda kuchovya chovya ama kutafuta msaada huo kule nje.
Mzinga wako uwe ni wa mke wako na mume wako halali.
Msije mkamfungulia shetani mlango kwa kukosa kiasi.
Okay.
Kiasi ni kusema ya kuwa hii kitu ni changu, lakini sasa nitajinyima kwa ajili ya hii na hii.
Okay.
Kiasi ni kujinyima.
Okay.
Let me say kwa kizungu ni ile ya kuwa self control, and that self control is denying yourself what is rightfully yours for the sake of others.
Self control. Yours. Okay.
What is rightfully yours.
For the sake of others.
Yes, for the sake of my wife, for the sake of my husband, for the sake of, exactly.
For the sake of your marriage.
Wacha nisifanye hii kwa sababu ya mke wangu.
Na hapo hapo, kabla hujaingia katika faida ya tatu ya hii ndoa, ni vizuri tutajie watazamaji wetu kwamba ndoa nyingi ambazo wakati mwingine zinaingiza baridi, zinaondoa ule utamu, ni wakati ambapo mtu amekosa kuaminika katika ndoa yake, akajipata kwamba ameenda nje na mpenzi wake akaanza sasa kujua mtu wangu amevunja ile trust.
Naona shetani akiingia analetaga kifo.
Okay.
Shetani huleta tu dhambi. Dhambi huua mahusiano ya ndoa.
Okay. Okay.
Sasa kama pale tulisoma being treacherous, kuwa na hiana kati ya mke wako.
Hiana. Kufanyiana hiana.
Ya, unasema wewe ni mjanja, unasema pia maji ya kuibiwa huwa ni matamu.
Matamu, nyasi, maji ya kuibia ni matamu kweli.
Yes. Yeah, so you find such things. Mtu anaona ni kweli dhambi imepandwa, italeta kifo.
Aha. Lazima ukaishinda kwa kuwa na hiyo self control, na ukawa kwamba hata na wewe mwenyewe unadhamini ndoa yako ili ukaweza kuchovya utamu wa ndoa.
Self control. Exactly. Sasa hebu tuangalie Proverbs, Methali 31.
Methali 31 mstari wake wa
Na hii nitaomba because hatutamaliza, wasikilizaji wetu waende wakaisomee nyumbani, lakini tusome tu mistari miwili ama mitatu.
Ndio. Aha.
Hebu soma 10, 12 mpaka 15.
10, Tuanze pale 10.
Yes.
Nasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mume humwamini.
Angalia mke mwema. Hebu angalia mke mwema. Sasa hiyo kukoseana imani, kukoseana trust.
Ehe.
Mke si rahisi kumpata. Na Mungu akikujalia mmoja, wanawake ni wengi.
Lakini wanawake wako wengi, lakini si wote wanaweza kutengeneza mke mwema.
If you want a woman, you can find them. Wafupi, wanono, wembamba, nani.
Yeah, sasa unakuwa womanizer.
Yes, lakini finding a wife, Mungu akikupa mmoja, mcha Mungu, mteule, mlokole, mtu anapenda Mungu na anakupenda, rafiki wa karibu, mtunze, because kupata mke ni ngumu sana.
Oh yeah. Mtunze.
Pia kupata mume ni ngumu sana.
Na hasa mke mwema.
Exactly. Na kisha maandiko haya yanasema ya kuwa yeye ni zaidi ya pesa.
Okay. Marijani.
Yeye ni zaidi ya mali. Mke mwema huwezi kumtunza kwa ajili una mali, huwezi kumweka kwa ajili una mali. Hapana, yeye ni zaidi ya hiyo. Pia mume mwema, hakuwezi kuwa mke mwema na kukose mume mwema.
Oho.
Na maandiko yanasema ya kuwa mumewe humwamini.
Oh yeah. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Moyo, moyo. Imagine. Kwa hivyo faida ya ndoa, mapato ya mume na mke mtayapata, lazima yatakuweko faida.
Okay.
Endelea.
Humtenda mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Yes. Mke mwema humtenda tu mema.
Yep. Mema siku zote za maisha yake.
Jamani, hakuna siku anamuwazia, hakuna.
Wow.
Sasa angalia hilo andiko uone utamu wa ndoa. Kama we ni mke, tunza mume wako, mpende, mjalie mema.
Oh yeah.
Kupitia wewe mke, mume atafanikiwa.
Oh yeah.
Hapo ndipo tunaposema watazamaji wetu wapendwa kwamba mara nyingi unadanganyika ati nyasi ya jirani ndio inaluka greener, si umwagilie yako maji.
Aha. Exactly. Si upalilie yako, si utengene, si uiweke mbolea.
Palilia yako. Ehe.
Maneno mazuri, maneno mazuri humtoa nyoka pangoni.
Yeah. Mhm. Mhm.
Si ukae na adabu za kindoa, si uwe mume kwake, si uwe rafiki yake, eh?
Mhm. Ya kindoa. Oya. Oya. Mhm.
Si umtongozage kila wakati.
Kila wakati.
Yes,
Siwe wanaume wa Kiafrika wanasema nilimwambia I love you mara moja, hiyo imetosha.
mkazoeana.
Mkazoeana.
Mazoea huleta uharibifu, mazoea huleta uharibifu.
Oho. Huleta uharibifu. Watazamaji wetu wapendwa, nafikiri unapata pointi hizi nzuri sana kwamba msizoeane na msinyimane, ili kwamba sapoti ile ambayo ilitengenezwa ikaimarisha ndoa, tukahakikisha kwamba tusiongezee tembo maji.
Exactly. Mgema akisifiwa,
Ehe, tembo hutia maji.
tembo hutia maji
So na wewe kwa sababu amekwambia nimekupenda, na wewe ukataka kutumia upendo wake vibaya,
kwa njia mbaya, madharau.
alafu yale madharau yakiingia, umemzoea, hata akikwambia I love you unasema unasema nini hiyo, nishasikia, nishasikia. Isiwe hivyo.
Isiwe.
Endelea na pointi yako.
Hebu songa mbele na hiyo andiko.
Aha, tulikuwa tumefika katika Methali 31,
Yaani mwanamke huyu humtenda tu mema mume wake.
mema siku zote za maisha yake.
Na ujue inapozungumzwa kuhusu mume, mwanamke pia mume humtenda mke wake mema siku zote za.
Mke wake mema za maisha yao. Na hapo ndipo nafikia tunasema ni pingu la maisha, kwamba ukisha kusema yes I do, lazima ndani yako uone kwamba hii si contract ya miaka miwili, miaka mitatu, ni siku zote mtakazoishi.
Exactly.
Haya, naendelea kusoma. Niko katika mstari wake wa 13, Methali 31, mtazamaji. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali.
Huyo ni mke mwema, anafanyaga biashara.
Oya.
A wife, a husband, wana responsibility.
Oya. Yeah.
If you don't do that responsibility, you become a liability.
True.
Unaona? Kwa hivyo ndoa faida zake, mtafanya biashara mke na mme na mtafanikiwa.
Na biashara mnazofanya ni biashara za kuwafaa na kufaidiana moja na mwingine.
Exactly.
Aha.
Mipaka hapo unasikia kwa merikebu, mipaka za dunia hazitazuiliwa mke au mume.
Aa.
Mipaka. Mtakwenda Marekani wapi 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 wapi, mtatembea dunia nzima mke na mme mkifanya biashara na mtapata faida,
Ndio. Na biashara ile mnapata faida, mnagawana
na hakutawahi kuwa na njaa, hakutawahi kuwa na njaa kwenu.
na mnaimarisha ndoa zenu. Nakubaliana na wewe.
Endelea.
Katika mstari wa 15 inasema tena huamka, eh? Huamka mbali haujaisha, okay.
Yes.
Huamka kabla haijaisha usiku. Yaani huyu ni mtu wa bidii, huamka mapema.
Yes. Yeye mke huyo na mume huyo, jua haliwakuti saa 4 kwa nyumba.
Ehe, ehe. Aa.
Mke na mume.
Hawalali kuzidi.
Eti sasa mke amka, mume wewe baki umelala.
Aha.
Kama ni kuamka ni nyote mna shughuli. Mna shughuli. Unakuta sasa ni kwa faida yenu.
Ehe.
Ndoa ina faida zake.
Ehe.
Mke anashughulikia watoto huku, wewe unashughulikia vitu vingine huku.
Ehe.
Wakati mnaondoka, mnaondoka mapema kwenda kufanya biashara zenu.
Kwa hivyo majukumu yenyu wawili mnasaidiana.
Exactly.
Hapa ndipo inasema mnapoenda biashara, na tunapoongea kwa sababu andiko hili huchukuliwa kwamba ni andiko tu la mwanamke. Nafurahia vile unavyoliweka kwamba maneno haya haya yanaweza yakageuzwa yakawa pia ya mume.
No, unajua ndoa ni wawili.
Yeah.
Mahali kuna mke kuna mume. Na hawezi kuwa ya kuwa mume amepungua kuliko mke, na haiwezi kuwa ya kuwa mke amepungua kuliko kila mtu ana majukumu yake katika hiyo ndoa.
Yeah. Sawa. Haya, napoendelea na fungu hilo hilo la 15 nasema huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajaza wake sehemu zao, wajakazi wake sehemu zao. Huyu ni mtu paka na wajakazi.
Yeye hulipa, yes, huwa anawafanya kazi, anawalipa mishahara na anajua kuwalisha.
Yep.
Unaona, ndoa ina faida zake. Mtaleta wasaidizi wa kuwasaidia kazi zenu.
Ndio.
Unaona, biashara zenu. Unaona, Na mutafanikiwa na mnawalisha. Hakuna mfanyakazi wako analalamika si ni mshahara wangu umechelewa.
Okay.
Sasa tuiachie hapo.
Haya, twende katika faida ya tatu. Najua faida ni nyingi, mtazamaji mpendwa, muda labda hauturuhusu kumaliza zote, lakini natumai kwamba tunakuwa wa baraka kwako unayetutazama popote pale ulipo. Na ikiwa uko pale, ni vizuri kuachilia komenti yako. Kama una swali unaweza ukaliandika, tunaweza kujaribu kulijibu, kutafuta njia ya kuimarisha ndoa zetu. Unaweza kuendelea utupe hoja ya tatu ama upanue hiyo faida ya tatu.
Ya nini faida ya tatu ni legacy.
Legacy.
Legacy tunahitaji kwa Kiswahili ama ile kuacha alama,
Ni sifa ile unayoiacha baada ya umeondoka.
ile kuwa na impact, positive impact kwa maisha, impact kwa mke wako, an impact kwa mume wako, an impact, ile positive impact, legacy, a lasting, kitadumu.
Ya siku zinazokuja. Oh yeah, lasting impact, kitu ambacho kitakaa, kitadumu.
Unaona, so katika hii legacy ni building a family.
Oh yeah.
Katika legacy, building a family, kuzaa watoto na kuwalea, kuwachunga, kuwasomesha mpaka wao sasa watu wakiangalia wanasema na hii familia hiyo ni legacy.
Okay. Wow.
Watoto wako hautaenda nao utakapokufa, utawaacha hapa na hawafai kufa kabla yako.
Yeah.
Hapana.
Na nafikiri hapo tunapoongea kuhusu acha legacy, mara nyingi nimeona hata katika hali ya eulogy watu hawaandiki mashamba uliyoyatengeneza, lakini ni familia ulioacha watu wangapi, watoto wako wamezaa vijukuu, vitukuu.
Familia ya namna gani?
Yeah.
Utakapoondoka utaacha dunia ikiwa bora zaidi kuliko vile uliikuta, ama utaiacha ikiwa
Ama wewe umeiharibu.
utaiacha ikiwa ovyo zaidi, kwa sababu ulihusika kuzaa watu ambao haukuwalea, haukuwachunga, haukuwaelekeza, yani misimamo yao katika Mungu na katika sheria, yani nchi ama kikao unachokaa ni cha namna gani?
Yeah. Yeah.
So building a family, raising children.
Ndiyo. Okay.
Unaona, building a family, raising children and leaving a lasting impact. Unaona, hebu sikia hii kwa Proverbs, kwa the book of Psalms 127 27
Yeah. Proverbs. Niende katika Zaburi mia na ngapi? Zaburi 127.
mstari wa 3 mpaka wa 5.
Napendezwa na maandiko haya. Mstari wa 3 hadi wa 5 yasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Hebu angalia maneno hayo.
Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyejaza pondo lake hivyo.
Podo ni quiver.
Naam, ya quiver, hawataona aibu watakaposema na adui langoni.
Naam. Hiyo ni faida.
Ni faida.
Hizo ni faida.
Una watoto katika ndoa, ina watoto.
Exactly. Building a family ambayo haitaaibika hata maadui wakiwainukia.
Yeah. Yeah, wanaweza kung'ang'ana nao.
Unaona? Na unasikia ni urithi. Mungu akikupa watoto amekupa urithi, si kitu cha kuchezea.
Yeah.
Urithi wako, yani watu wakija kwako wanaangalia umewaleta watu wa namna gani. Unaona misingi ya hawa watoto.
Kwa hivyo hapa si kuzaa, ni kulea. Kwa sababu wengi wamezaliwa wakatelekezwa, wakatupwa, lakini legacy yako inakuja wakati ambapo umejukumika kama baba, umejukumika kama mama, ukalea watoto vizuri.
Yes. Exactly.
Aha, aha.
Sasa building a family.
Ndiyo.
How do you build a family? Unaona? Then there is raising children.
Okay.
Umewalea kwa njia gani? Uliwaonyesha njia za namna gani?
Ndiyo.
Unaona? Walisoma aje? Mungu anamjuaje? Watasema Mungu wa baba yangu au Mungu wa mama yangu? Kuna mahali mtu atasema ya kuwa baba yangu alimcha Mungu, mama yangu alimcha Mungu.
Okay.
Umewaraise namna gani?
Ndiyo.
Unaona? Na hiyo ndio inafanya unaacha alama nzuri ya kudumu katika maisha ya watu, ya kuwa hata kama hautakuweko, watoto hawa watainua mambo yale uliyafanya.
Aha. Vile neno linavyosema unawacha urithi wa watoto na watoto wako. Na sometimes urithi hapa tuuchukue kwamba sio tu mali peke yake, japokuwa mali ni muhimu, lakini kuna ile
Yes. Tabia,
tabia, values za kifamilia ulizoacha.
values, exactly.
Kwa hivyo watoto wako wakikuangalia kama baba, wanasema na mimi nikikuwa mkubwa nataka kuwa kama baba.
Exactly. Nataka kuwa kama mama. Unaona?
Yeah.
Maneno yale Zungumzia mawazo yale uliwapatia, nia zako uliwapa ama ziliumbika ndani yao.
Wanayakumbuka. Unatuambia kitu?
Unaona, ziliumbika ndani yao. Unaona, si kusema na huyu mtoto hanitii, haniheshimu, na wewe ndio ulimzaa na ukamlea.
Yeah. Okay.
Hebu tuseme hivi, baba ni nabii, baba ni kuhani, baba ni nabii, baba ni protector, baba ni provider.
Okay.
So mambo hayo yote ulionyesha watoto.
Yeah.
Unaona?
Usitarajie watoto wako wewe na majukumu la ile hali wewe ulionekana ni kana kwamba haukuwa na majukumu.
Exactly. Watoto wanaamka mapema, wanaenda shule, wanakuacha umelala.
Okay.
Akienda shule saa 12 akiulizwa, baba umemwachaje?
Kitandani.
Nimemwacha amelala.
Labda kama wewe ni mfanyikazi wa usiku, watchman.
Unaona? Yes, majukumu hayo atayaelewa.
Na shift za usiku.
Lakini kuacha tu baba mlilala jana saa 2 na ameenda shuleni amekuacha bado umelala. Baba, mama.
Hiyo si desturi nzuri, mtazamaji mpendwa. Haya, tungali tunajadili kuhusiana na benefits of marriage.
Unaona?
Kuna nyingine tumewacha ama Methali 17, Methali 17 mstari wake wa 6, andiko baada ya andiko tunapojenga hoja hii.
Hebu tuangalie Proverbs 17 verse 6. 6. Na
Wana wa wana ndiyo taji la wazee. Wana wa wana ndiyo taji la wazee, na utukufu wa watoto ni baba zao.
wana wa wana. Exactly. Hebu jaribu kutafakari, wana wa wana ndiyo taji. Steve, Bishop, wana wa wana.
Ndiyo taji.
Kwa hivyo hakuna mwanao anafaa kuishi maisha ya sebalabagala na asioe ama asiolewa.
Kukaa bila kuoa. Kwa hivyo wajukuu wako unaposema wewe ni babu nyanya, ni utukufu wa aina fulani.
Hiyo ni taji, hiyo ni taji.
Wow, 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 wow.
Hilo ni taji. Sasa ulize ujana wako uliutumiaje?
Aha.
Umezeekaje?
Aha.
Mbona hakuna wajukuu hapa?
Hapa.
Wana wa wana ndiyo taji.
Na hapo ndipo unakuta mtu anamwambia sasa ni utanizaa lini kwa zile mila ambazo mtoto akizaa.
Mi ningetaka watoto wangu wakizaa wanaleta kwangu.
Okay.
Hao wajukuu ndiyo taji langu. Boma hii hawa ni wajukuu wangu, hata mi wananiita baba.
Unajivunia kuitwa babu.
Unaona, watu wengi wameachilia wana wao na wakaachilia wana wa wana wao. Mimi binti yangu akiolewa, wajukuu wale no, si wanitembelee, wakuje kuishi na mimi ili niwapatie kazi rahisi wao kufanya biashara zao.
Oho. Wakutembelee.
Unaona, itaongeza my lifespan, itafanya tuwe na the reason ya kuamka mapema.
Ehe. Eh. Si nitataka na walewe na mama yao, lakini wanakuja wanakutembelea na uwe babu mzuri, maanake kuna wengine hata ukiwapelekea watoto baadaye akija anasema mimi kwa babu kwa nyanya sitaki kwenda.
Yes, kuna miaka, hebu tuseme wana wa wana, utakuta watoto wako wewe mwenyewe wameenda mbali, lakini sasa hawa wao wanapokuja kuishi na wewe wanakufanya sasa hata unazidi kuheshimika. Wana wa wana ndiyo taji.
Okay.
Kisha kuna kitu nasema kuhusu utukufu, hebu soma hapa.
Kipawa ni kama kito cha dhamani.
Hapo hapo tu, wana wa wana
Wa wana wana wa wa wana. Okay. Wana wa wana ndio taji la wazee na utukufu wa watoto ni baba zao.
verse 6 hiyo ndiyo taji. Exactly. Utukufu wa watoto. Mtoto atajivuna, baba yangu, baba yangu.
Wow. Lakini sasa ni wakati ambapo umekuwa baba wa baba kabisa.
Exactly. Umewalea vizuri, umewaonyesha njia, unawalisha, wewe ndiyo nabii wao, wewe ndiye kuhani wao, wewe ndiyo provider wao. Wana wa wana ndio utukufu.
Utukufu wa baba zao.
Exactly.
Wow.
Utajivuna. Kwa hivyo ndoa ina faida tu nyingi.
Maandiko mazuri haya. Nyingi.
Mtu kuishi peke yake, na kuambia hiyo ni hasara kubwa sana. Hata hebu tuseme hivi, mtu ambaye ni
Na kwa sababu muda nao unatupeleka, najua faida hujazitaja zote.
no, kuna moja ya mwisho tutaizungumza, protection.
Kuna tofauti, Protection.
Yeah, protection. Sasa
Aya, faida ya protection isimulie tukaielewa.
yeah, protection, mutual protection and provision.
Okay.
Faida ya 1 2 ya nne ni protection, ulinzi.
Protection. Ulinzi.
Ulinzi.
Aha.
Mume una feel I have an advocate in my house, mke wangu, mtu ambaye anaweza kukimbilia.
Mke wangu.
Huku nje Wamesema mimi sifai, ninakaa kama kiatu upande wa chini. Yule atakaniambia unapendeza, wewe unaweza, ni mke wangu au mume wako.
Yeah.
Unaona? Ndiye anayeweza kukuambia maneno hayo.
Anatetea jina lako.
Exactly. Anakupa cover. Mume humpatia cover mke wake.
Mke wake.
Covering. Unaona? Na pia provision.
Provision. Protection and provision.
And provision. Hivi vyote vinapelekana.
Okay.
Na hapo ndipo unakuta Ephesians chapter 5
Waefeso mlango wake ni wa 5, mstari wake ni wa ngapi hapa?
5
20 na ngapi?
25 mpaka 33.
25. Inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Masihi naye alivyolipenda kanisa.
Can you imagine? Hebu angalia hiyo.
Akajitoa kwa ajili yake.
Mwanaume jitoe na mke ujitoe.
Oya.
Hebu fanyeni bidii kujenga ndoa yenu ili faida ziendelee kuweko.
Nafurahishwa na neno hilo, fanyeni bidii kujenga. Kwa hivyo ndoa zilizo tamu ni kujengwa.
Exactly. Ni kujengwa, zimejengwa.
Kuna kazi unayoifanyia. Haziji tu hivi hivi.
Si ngono tu, eh? Si kuchemka tu, eh? Hapana. Kuna bidii inafaa katika ndoa ili ndoa iweze kusimama.
Okay.
Mi nitauliza aliyeolewa, ni bidii gani wewe unafanya ili ndoa yako iwe tamu?
Oh yeah.
Chunga maneno ya kinywa chako, chunga mawazo yako, chunga matendo yako.
Oh yeah.
Fanya bidii kujenga mumeo, fanya bidii kujenga mke wako. Unaona?
Yeah.
Na mke atalea watoto, mutalea watoto kwa njia inayostahili.
Oh yeah.
Endelea.
Mstari wa 27 inasema, apate kujiletea kanisa utukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, mbali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Na mawaa. Sasa hebu angalia neno hilo linasema ni wewe ile bidii unafanya kumchunga, kumlinda, kumlisha, kumnywesha, kumvisha mke wako, kumnenea maneno ya heri mke wako na mume wako.
Oh yeah. Oh yeah.
Hayo maneno yatamsafisha mke, yatamtakasa mke, ili uweze kumsimamisha mbele za Mungu na watu bila kunyanzi.
Okay.
Oh, hana alama. Hana dent. Jicho lake haukuling'oa, meno yake haukuyatoa.
Hapana.
Tena asimame bila mawaa, yani hana madoadoa.
Oh yeah. Hana madoadoa.
Kumbe ni ile kazi mwanaume.
Amepigwa pasi.
Exactly. Akitokelezea hivi akienda sokoni, watu wanaona, and behind this woman there is a man.
Yeah, there is a man. And behind this man, there is a husband.
No, there is a husband. There is a husband.
Oh, not a man.
There is a husband. Behind this woman there is a husband.
Eh? A husband.
And behind this man there is a wife. Unaona?
Yes.
Huyo mke amerongara, that's Greek kusema amesimama, amenawiri. Unaona? Yani
Na unajua sasa kama vile umenawiri, unajua Moya, kuna wakati nimekujua na vile unavyoonekana laini hii umesimama, kwa hakika mambo yako si mabaya.
Mungu ametusaidia mimi na mke wangu.
Umekuwa kwa ndoa kwa miaka ngapi?
Hii ni ya 26. 26.
Kwa hivyo hii tunasema kuhusiana na protection, amekulinda vizuri na vile vile pia amekuwa katika hali hiyo ya kukulisha vyema.
Yes. Exactly. In fact, maneno yake asubuhi, maneno yake tukikutana nyumbani, tukienda kulala, maombi. Mke wangu ni muombezi. Tukienda kulala, yani ninasikiaga
Anakuprotect mpaka spiritually. Manake nimejua kwamba kuna mtu anaweza akakurushia mapepo tu akitaka kukunyakua ama asambaratishe ndoa yako, nguvu za giza.
spiritually, yes. Exactly.
Kwa hivyo una protect pia kimaombi.
Si kwamba hata nimetumiwa messages na ninamuonyesha, "Pastor, I have been your admirer. Can I get a chance?"
Ha.
Yes. Unaona nimesukwa nikasukika.
Ni kusema unasema ama ni mambo yanatokea haya?
No, nasema ukweli, nishampatia message na tukakaribisha huyo aliyeniandikia that message aje ili tumsaidie, tumwambie ni kazi mke wangu amefanya.
Na yeye atafute wake wa kufanyia kazi.
Hata tumsaidie kupata wake.
Aha.
Tumfundishe hii ni kazi mke amefanya, ni kazi mume, usimuone ametokelezea hivyo.
I have, hebu rudia statement hiyo. I have.
Pastor, I have been your admirer.
Kwanza anaanza na anajua wewe ni mchungaji.
Yes, na anaandika tu hivyo.
Pastor, I have been your admirer.
Yes, can I get a chance?
Get a chance. Awe mpango wa kando.
Yes.
Sasa ukasema pepo washindwe.
Sasa sikusema pepo washindwe. Kile nilifanya, nilimuonyesha mke wangu tutafute njia mwafaka.
Umetosheleka na mke wako.
Tutafute njia mwafaka, tukimjua tumsaidie ile kazi mke wangu amefanya.
Kwa hivyo mitego ipo ya kuharibu utamu wa ndoa.
Iko mingi sana. Wanawake watakujia, wanaume watakujia, mahali unafanya kazi, watakujia kwa njia nyingi. Watakujia kwa njia ya udhaifu.
Okay.
Waona ni nini udhaifu, ni nini iko kwako, ni wapi Mungu hajawafikisha. Mko kwa stage fulani, unakuta mke wako anawindwa
Oh, yeah. Na wanaume wengine.
na wanaume wengine.
Aha.
Because tunakaa katika ulimwengu uliojaa uovu.
Watu kama hao nafikiria ni wale wamepagawa na pepo wakiwa na nia ya kuvuruga ndoa. Na roho yule amefanya kazi, ndiposa unakuta watu wengi tunapoongea mada hii ya kwamba utamu wa ndoa, ni wengi wameharibu utamu ule mpaka unasikia walio katika ndoa wanasema ndoa ni chungu.
Hebu soma kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza
5 mstari wa 8.
Timotheo wa kwanza, mhubiri na kutafutia. Timotheo wa kwanza 5 Mstari wa 8 inasema, lakini mtu yeyote asiwatunza, no samahani, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini.
Mstari wa 8.
Makafiri hao.
Kafiri. Yaani hebu enda tu pole pole kwa hilo andiko, lirudie tu pole pole.
Talirudia pole pole.
Ili watu waweze kuelewa mume au mke ambaye hafanyi bidii.
Kabla sijarudia andiko hili, director ananiambia kwamba nafaa kwenda a commercial break. Wacha tuende katika commercial break, turudi katika Timotheo wa kwanza 5 mstari wake wa 8. Pekua Biblia yako, tunarejea.
Asante.
In a world constantly searching, searching for light, searching for truth, Messianic Voice TV has stood as a beacon. For all of us here, this is more than a broadcast. It's a calling. From the profound depths of Yahweh's teaching to the joyous celebration of the Sabbath, we have journeyed together. Side by side, we've explored the sacred text, uplifted spirits, and nurtured faith, guided always by the power of His Word. We've graciously brought you inspiring programs such as the WordFest Show, Safari na Mawimbi ya Maisha, The Wheat and Chaff Podcast, Karamu ya Neno, Kiugo Kia Moyo, Ukarabati wa Ndoa, Biblical Movies, Request Our Songs, and so many more. Every Sabbath, every message, every show, a testimony of the trust you placed in us. You, our cherished audience on Facebook at Messianic Voice TV, you are the heart of what we do. You are the why we strive, why we grow, and the why we remain committed to sharing His eternal message. On behalf of the entire Messianic Voice TV family, we express our deepest heartfelt gratitude, your unwavering support, your uplifting comments, your dedication to seeking Yahweh's truth. They inspire us every single day. We began this journey with a simple vision to bring hope, understanding, and fellowship into your home. And because of you, that vision continues to blossom. As we look towards the future, we invite you to remain on this journey with us. Continue watching, continue sharing, continue supporting Messianic Voice TV. Together, let us keep His voice echoing, bringing light to every heart, every family, every corner of the world. May Yahweh bless you abundantly.
Mtazamaji mpendwa, karibu katika kipindi cha Ukarabati wa Ndoa kikikujia kutoka Messianic Voice TV. Kwenye studio niko na
Kasisi John Muhia Mwangi.
Na mimi hapa SK Ng'ang'a, tukijadili utamu wa ndoa. Tumekupa vipengele kadhaa wa kadhaa, na sasa tungali tunaongea hoja hii ya faida za ndoa. Bwana John, ulikuwa umenipatia kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 Mstari wa 8
Ya, na inahusu protection, mutual protection and provision.
inahusu ulinzi. Ehe. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko kafiri ama asiyeamini.
Hebu tuangalie mtu yoyote.
Ya mtu yeyote.
Hili neno linahusu watu walio katika himaya ya kanisa
Okay.
na pia wale ambao hawako, because tukitumia hilo neno mtu yeyote, mtu yeyote ama ni kafiri,
Mtu yeyote. Kwa hivyo haijali kama ni mlokole ama ni mlevi lakini ameoa.
ama tuseme katika dini zote za dunia, mtu yoyote aliyo katika dini ya namna yoyote
Na ambaye ameona ni vizuri kuoa na akaoa, anafaa kuprotect na kuprovide for his family.
na akaoa na exactly, na asipofanya hivyo ameikana imani ile yake, awe ni Muislamu, awe ni Mbudha, awe ni Muhindi, awe ni mteule Mkristo, umekana ile imani.
Imani ile yake. Mhindi, ya Mbudha.
Unaona?
Imani ya ndoa, misingi ya ndoa umeikana.
Kwa hivyo kuna imani katika ndoa, na hiyo imani lazima izae amani.
Oh yeah.
Kwa hivyo ukiikana imani katika ndoa, basi amani haitapatikana katika ndoa.
Oh yeah. Okay.
Ndiposa maandiko yanasema you are worse than a non-believer,
An infidel.
an infidel, kafiri.
Kafri.
Unaona? Kwa hivyo ukafiri unapatikana kwa watu kukosa imani, na sasa mtu kukosa kuwalea, kuwalisha, kuwalinda wale wa nyumba yake, Wale wa nyumba yake, wale wanaomtegemea, wale uliowaleta hapa duniani.
Oh yeah.
You are worse than a non-believer.
Oh yeah. Oh yeah.
Unaona?
Oh yeah.
Kwa hivyo ningetaka hilo kipengele kijulikane vizuri sana. Unaona? Mutual protection and provision.
Provision.
Na tumeangalia kwa Ephesians, mwanaume ni kujitoa, mwanaume ni kujituma, mwanamke mke ni kujitoa na kujituma na kufanya ile bidii mpaka hii ndoa isimame.
Okay. Kujitoa na kujituma. Sasa faida najua ni nyingi. Kuna tofauti ya faida na baraka za ndoa.
Yes, ndiyo, kunazo baraka. Unaona, hebu tuseme hivi, blessings of marriage, baraka hii ni kiungo ambacho kinatokamana na Mungu mwenyewe.
Baraka. Okay.
Ya kuwa Mungu anaachilia vitu fulani katika maisha ya mtu aliyoko katika ndoa.
Maisha ya ndoa.
Mungu anafungua mifereji fulani. Hebu tuangalie the book of Proverbs. Proverbs 18 and verse Proverbs 18 verse 22. Inasema he who finds a wife finds a good thing
Apataye wife finds a good thing and obtains favor.
and finds favor from God.
Amepata kibali.
Unaona, hiyo ni baraka, kibali, mambo unayoguza kufanya. Mke anakubalika, mume anakubalika, watoto wanakubalika kwa mambo yote, kwa masomo, kwa nini, kwa nini, na wanashamiri, wanakuwa wao ndio vichwa na sio mikia.
Okay.
Hiyo ni baraka inayotokamana na Mungu. Na sasa baraka moja ni ya upendo and unity.
Okay.
Unaona, love and unity is a gift that comes from God.
Unity. A blessing that adds no sorrow. Kwa hivyo ikiwa mmegiftiwa na unaita nini, upendo na umoja, then hiyo baraka itafanya kwamba ndoa yenyu haitakuwa na majuto.
Number one is a reflection of Christ's love for the church.
Okay.
Unaona, wewe unadhihirisha ule upendo kama Kristo alivyoipenda kanisa, na ndio tunaipata in Ephesians chapter 5 verse 22 to 33 na 1 Corinthians chapter 13 verse 1 to 13.
Okay. 5. Okay.
Unaona, haya ni mambo yamezungumzwa especially in Corinthians chapter 1 verse 13, 1 to 13.
Yeah.
Inasema upendo haujivuni,
Wow. Na hauchoki, hauoni mabaya.
hauchoki, hauoni mabaya. Hivyo vitu vimeandikwa hapo ni kipawa kutoka kwa Mungu.
Kwa Baba. Kwa hivyo kuwa na ule upendo, upendo wa dhati, omba kipawa kutoka kwa Baba ukaweza kumpenda mke wako unconditionally.
Unaona? Exactly, agape love. Pia kuna ile tunaita joy and fulfillment.
Joy and fulfillment.
Hiyo ni baraka, kutosheleka katika ndoa, kutosheleka kwa mke wako.
Kwa hivyo wewe si kiruka njia kutapatapa hapa pale.
Exactly. Joy and fulfillment, finding happiness and satisfaction in each other.
Okay.
Unaona?
Mhm.
Si leo umeona mwanamke mnene ana miguu, ana mwili na amejianika, unaona tu unamtamani.
Mhm. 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 Okay.
Unaona?
Unazini naye kiroho vile Masihi alivyosema.
Exactly. Sasa mtu ili atosheleke, hiyo ni kipawa kutoka kwa Mungu.
Mhm. Kutoka kwa Mungu.
Unaona?
Mhm.
Finding happiness and satisfaction.
Mhm.
Proverbs 5 verse 8, verse 5, verse 5 to verse Proverbs chapter 5 verse 18 to 19 na Ecclesiastes 9:9.
Mhm. Methali 5. Mhm. Mhubiri 9:9.
Exactly.
Mhm.
Na pia kuna fruitfulness.
Fruitfulness ni ndoa ina matunda.
Ndoa ina matunda. Unaona, ndoa huzaa, ina matunda ya namna fulani, matunda ya kutamanika, bearing fruit in various areas of life.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Okay. Kwa hivyo matunda ya kwamba umepata watoto ni matunda ya uzazi, matunda ya hiyo furaha ya ndoa, biashara zinafanikiwa.
Unaona? Biashara, kazi zenu zinafanikiwa.
Mhm. Mhm.
Psalms 128 verse 1 to 6.
Yeah. Nisome hiyo Zaburi 128.
Yeah. Mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Natumai watazamaji wetu mnaangalia angalia mambo haya na mnayanakili, kwa sababu ndoa si mawazo ya kibinadamu, na usipoijenga katika msingi wa yule ambaye alikuwa the architect, ukijenga vingine vyovyote, akija kukagua atakwambia ubomoe. Na ili ndoa yako isibomoke, sikia ushauri huu: heri mtu amchae Yawe, aendaye katika njia yake.
Yes.
Taabu ya mikono yake hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao
Ai. Eh?
vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni
Jameni.
wakiizunguka meza yako. Mstari wa 4. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Elohimu. Yawe akubariki toka Zayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Ulisema mpaka 5.
Mpaka 6.
Sitakumalizia mlango wote ule. Naam, atawaona wanao, atawaona wana wa wanao. Amani ikae nanyi Israeli.
Sasa hebu angalia, hizo zote ni faida za mtu aliye na mke, ni baraka za mtu aliye na mke na aliye na mume.
Baraka za mtu aliye na mke.
Watoto mtapewa, hamtakuwa unfruitful siku zote za maisha yenu, mtafanikiwa sana.
Yes. Wow. Siku zote za maisha yetu. Yes.
Mke wako akikaa mezani kwako akiandalia familia yako, you enjoy it together with your children, na utawaona wana wa wanao.
Okay. Ndiyo.
Unaona? Kwa hivyo hakutakuwa na utasa, hakutakuwa na upungufu wala ukosefu. Taabu ya mikono yako, kazi yenye unaifanya, utaila kwa ajili ya.
Ndio uweze kuchovya, kwa sababu unaweza ukaenda mahali alafu hauna mrija wa kuchovya ile utamu wa ndoa. Unafikiria ni mambo gani yatakusaidia uenjoy your marriage?
I think
Enjoying your marriage. Ni nini utafanya uenjoy your marriage?
to enjoying your marriage, number one, for you to enjoy your marriage, you need to be a good communicator.
Wow.
Communication is key. Open, being open, honest, loving, yani being open, honest and loving communication.
Kwa hivyo communication si kuongea tu.
Ephesians chapter 4.
Unamaanisha nini effective communication?
Ephesians ni kule kuwasiliana. Yani,
Anakupata na kuelewa.
yes, nazungumzia mke wangu. Si uache kile unafanya unisikilize.
Okay.
Si uache what you are doing unisikilize. Na mume, si uache what you are doing usikilize mke.
Uniangalie kwa macho vile ninavyokuangalia.
Unipe attention.
Oh yeah, attention.
Unipe attention. Unaona?
Usiruhusu neno hata moja lianguke kabla haujalielewa, na uangalie hisia zangu ninapokuongelesha.
Ili kile ninachosema exactly, body language.
Body language.
Nimekasirika ama nina furaha ama niko katika hali gani?
Katika huzuni.
Yes, na unapozungumza be truthful.
Ehe.
When you communicate, be truthful. That's the other word for honest.
Okay.
Be truthful. Sema ukweli. Usimwekelee mke au mume. Usiseme uongo kwa njia yoyote ile.
Okay.
Unaona? Na katika your communication, wacha iwe ni communication inayozalika katika upendo.
John Muhia, utamu wa ndoa upo kama unavyotuendelea, na kipindi kilikuwa kitamu kweli kweli, lakini nikiangalia director ameanza kunifanya hivi, ni kumaanisha kwamba tumeanza kukanyanga masaa ya wenyewe.
Yes. Right.
Sijui kama utafanya summary ya utamu wa ndoa na utuahidi kwamba utakuja for part 2 umalizie utamu huu wa ndoa.
Ndiyo, ninaweza kuja juma lijalo niweze kuzungumzia utamu wa ndoa kwa hali nyingine.
Yeah. Okay.
Unaona, baraka na enjoying your marriage. Hebu tuseme hivi, katika kuenjoy marriage kuna hiyo communication na kuna hiyo Ephesians chapter 4 verse 29 na Proverbs 15 verse 1 na pia kuna intimacy.
Okay.
Intimacy, nurturing emotional and physical intimacy.
Okay.
Eh? Hapo napo ni mahali tutapaangalia vizuri na tuende kwa
Kwa kipana. Na napendezo na wewe unapaweka peupe peupe au fichi fichi.
Unaona na,
Ulisema wawe? Kuna neno ulisema pale gizani na
yani ni, haya mambo ya ngono hayafanywi gizani, usizime stima
Oh. Aha.
eti ndio mufanye ya no, haifai kufanywa gizani because walikuwa uchi hawakuona haya.
Oh, gizani lakini kuna mwanga. Oh. Hawakuona aibu.
Unaona, na pia ukitaka kizazi lazima ulale bila mavazi, ingia kitandani bila tuchupi, mainawea yani kuna manguo unavaa ya kuonyesha ya kuwa hautimizi maandiko.
Ya uonekane uchi. Hata mwili hauna hewa ya kutosha.
Exactly.
Mtazamaji mpendwa, Muhia anaiweka kwa waziwazi bila uoga na nafurahia anapoendelea kutuelimisha, na tunaona kana kwamba tutafungia kipindi hapa, lakini sitaki kufunga kabla haujaweka summary yako ya kile ambacho umezungumza siku ya leo.
Mimi niseme hivi, ndoa ina furaha, ndoa ina amani zake, ndoa ina upendo wake, ndoa ina Mungu wake. Kwa hivyo mtafute Mungu kwa mambo ya ndoa, na uwe na mwalimu anayekufundisha mambo ya ndoa.
Oh yeah.
Ndoa ni chuo, ni chuo. Lazima uwe na mkufunzi, nawe ukubali kuwa mwanafunzi, ili sasa ufanikiwe katika ndoa.
Ukubali kuwa mwanafunzi mzuri. Oh yeah.
Unaona, usifananishe ndoa za watu na ndoa yako.
Okay.
Kama kuna mtu wa kuiga, muige mtu ambaye amesimama vizuri katika ndoa na amekomaa kwa mambo yote unayoyahitaji katika ndoa.
Oh yeah. Katika ndoa. Oh yeah.
Ndoa ina faida nyingi ambazo haziwezi kuepukika. Huwa zinaepukwa tu na watu ambao hawazingatii mila na desturi ya ndoa katika Mungu.
Asante sana John kwa sababu ya kupata nafasi ya kuja kutuelimisha, na najua kwamba maneno haya ukiangalia watazamaji wetu wanafurahia mashauri haya, na ningeomba ukapata muda mwingi kuja kuelimisha watu.
Asante.
Na nafurahishwa na wewe sana kwa sababu hautupatii, unajua kuna wale wanatupatia maneno yaliyo kwenye kichwa, maana anahubiri watu wanywe maji lakini yeye anakunywa mvinyo.
Yes.
Lakini kwako wewe umekaa katika ndoa miaka hiyo 20, na najua kwamba ndoa yako ilipokuwa inaanza watu walikuwa wanaona kana kwamba hautoboi, lakini umeprove right.
26. Ya.
Karibu wakukinai usioe Nyambura.
Walionipa mke waliona kana kwamba sitoshi mboga, lakini nilikuwa na Mungu, niliweka misingi yote kwa Mungu, nikamwomba Mungu anisaidie, na nikawa msomi wa Biblia na mwalimu wa hiyo, na kutafuta tafuta kwa bidii na kutafuta kwa walionitangulia, kwa waliosimama kama Dr.
Okay. Tafuta tafuta.
Bishop Mark Kariuki, kuuliza maswali kila mara na kutafuta ndoa ambazo zina furaha na raha, sio ndoa zilizo na karaha.
Nafurahia kwamba umemtaja baba wa taifa katika hali ya kiroho, Daktari Mark.
Yes. Kariuki.
Mara nyingi anasema joy, anasema joy is my joy, ama joy is my joy.
Anamuitaga juisi yake. Joyce my juice.
Juice yake. Kwa hivyo wewe ni you are a living testimony kwamba ndoa zinaweza zikafanya kazi.
Joyce my juice. Zinaweza.
Na kwa hivyo tukiendelea kuwashauri hata wale ambao walikuwa wanaona kana kwamba meli yao imeanza kuzama, wataanza kuzibaziba yale mianya kwa kujua kuongea vizuri kwa heshima na wasinyimane.
Exactly. Exactly.
Wacha tuachie hapo kwamba msinyimane, lakini na sisi hatutawanyima muda mwingi zaidi. Next time tutakuja hapa hapa ili tukazidi kuwaambia vile mambo yalivyo.
Kuweza kukarabati ndoa.
Exactly.
Hadi wiki ijayo, kwaherini kutoka kwangu na
Reverend John Muhia Mwangi.
Bye bye.
God bless you.
Shalom.
Do you have a For years, Messianic Voice TV has been a beacon of light, bringing the undiluted word of Yahweh directly into your homes. To keep this fire burning and reach even further, we need you to stand with us. We are calling on all our viewers to support our programs, upgrade our technical accessories, and fuel the mission. Your partnership allows us to move swiftly and deliver Yahweh's work with the excellence it deserves. You can sow your seed today through Lipa na M-Pesa, paybill number 4026471. Account name, your name, or send directly via M-Pesa to 0708 708 284, registered under the name Stephen Kamau. As you support the ministry, may you be abundantly blessed for being a pillar of the gospel. Catch us live and stay fed on our Facebook page, Messianic Voice TV. Messianic Voice TV, broadcasting grace and truth.